Shika neno uliyepewa neema kubwa. Sasa nikasema hatari ni nini? Ni tukio linaloweza sababisha maafa kinyume na usalama, au tukio linaloweza kusababisha kukosekana kwa amani, ustawi wako, wa afya yako, biashara yako, ndoa yako, masomo yako na kadhalika. Hasa Mungu alisemezana na mimi akaniambia, ondoa, kuna hatari inataka ije ndani ya wana wa Mungu na ndani ya taifa. Kwa itisha kufanyika maombi ili kuiondoa hiyo hatari na mabaya. Kanisa, mnasikiliza vizuri? Itisha shukrani au maombi ili yaondoke hayo mabaya, hiyo hatari na mabaya. Sasa Mungu atusaidie sana. Kuna namna hatujui sana maana za rohoni. Yaani mwingine anafikiri hiyo hatari labda iko sasa hivi. Niliwaambia siku ile, Mungu huona mwisho akiwa wewe hapo juu, hapo ulipo. Hujui kitu gani kitatokea baada ya masaa 3. Lakini Mungu anajua. Hujui kitu gani kitatokea baada ya mwezi mmoja. Hujui kitu gani kitatokea baada ya miezi 5. Hapo ulipo hujui. Hata mimi sijui. Hujui kitu gani kitatokea baada ya mwaka moja ya maisha yako, watoto wako na familia, hujui. Mungu anachofanya, kwa sababu hicho kitu ametuficha kwa sababu husika. Kwa sababu hiyo ni nafasi ya Mungu. Mungu alichotusaidia ni kutuonyesha. Mnanielewa mpaka hapo? Kwamba kuna hiki kitatokea ili uchukue nini? Hatua. Kuongea hiki sina maana kukujengea hofu na uoga. Nina maana uwe na ufahamu wa maisha. Hujui. Ndio maana lazima kujiweka mikononi mwa Mungu muda wote. Hiyo ni hekima na ni ufahamu na ni akili. Sasa kituo cha mwanadamu huwa kina hali ya kujisahau. Na hii inatokana na nini? Na kitu kinaitwa uzima au afya. Yaani ukishapumua unaweza kunyosha hivi mikono, uko fiti, ukijicheki hivi, uko vizuri. Basi unaona tunaita kiburi cha nini? Yaani ile kupumua unasahau kwamba kuna maisha baadaye. Kwa hiyo namshukuru Mungu mimi amenipa hapa neema leo nikukumbushe, pamoja na utafutaji wa maisha ni vizuri, lakini usijisahau. Wale ambao uliwahi kusikia amepatwa na mabaya, sio kwamba alipenda, alizidiwa rohoni. Wengine walikosa kiongozi wa rohoni wa kuwaonyesha hatari. Unajua maisha lazima na mtu, nitumie lugha hiyo, ambaye anakuwa msaada, anakuwa backup ya maisha yako. Na ndio maana tuna kuhani. Unajua mwingine anajua hapa anakuja kanisani tu na kuombewa. Hiyo ni kitu kidogo, ni sehemu ya majukumu. Lazima na kiongozi wa rohoni, kuhani anayekubeba, anayekuongoza kwenye maisha yako. Sasa wengine wamekosa hiyo neema, hawana. Na kama wanao sio wale walioitwa. Unajua nilifundisha hapa kuna tofauti ya walioitwa na Mungu na walioitwa na wanadamu. Wote wanatumika kwenye nyumba, wanaita shamba la Mungu. Kuna waliojiita, kuna walioitwa na watu, kuna walioitwa na Mungu. Alafu bahati mbaya wote wanahubiri jina la Yesu. Sasa ili wajue anahitaji nayo nini? Macho. Hebu sema macho. Na miujiza wanatenda, mapepo yanatoka na shuhuda zipo. Umenielewa? Panahitaji nini? Kwa muda. Kwa hiyo nikazungumza hicho kitu kwamba ni hatari. Kwa Mungu anachofanya hutuonyesha, na nikasema kwenye maisha kuna hatari nyingi, na hatari hizo ziko kwenye maisha maeneo mbalimbali. Katika masomo kuna hatari, katika biashara kuna hatari, katika cheo unaweza kupanda cheo, cheo kikakuletea hatari kubwa. Unaweza kuwa una maisha ya duni, hatari pia hiyo. Una maisha yaliyofanikiwa, hatari pia. Hello. Kuna kwenye ukuhani kuna hatari. Yaani maisha yamejengwa na kitu kinaitwa nini? Hatari. Ngoja nikuonyeshe neno hili haraka haraka nilipokuwa na tafakari. Hebu angalia kwenye Ayubu 24 kwa haraka haraka kabla hatujaenda mbele.
Ayubu 24 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Mbona nyakati zisiwekwe na Mwenyezi?
Mbona nyakati zisiwekwe na Mwenyezi?
Na hao wamjuao mbona hawazioni siku zake?
Mbona hao wamjuao, yani waliokoka, washika neno watenda neno, au waliokoka, mbona hawazijui siku zake? Endelea.
Wako waziondoao alama za mipaka, huyachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha
Wako ishilo neno wako waondoa alama za ishi hapo.
mipaka.
Ayubu anasema hivi, kuna nyakati zipo Mungu ameziweka, Mwenyezi Mungu, si ndio? Majira hizo. Lakini hizo nyakati alizoziweka wamjuao hawazijui. Anasema kuna watu waondoao alama za mipaka. Hebu sema alama za mipaka. Waliokulia vijijini wanafahamu kwamba vile vipande vidogo vya mashamba vile unakuta jirani amesogeza mpaka. Sasa hapa hazungumzi kusogezwa mpaka wa shamba, anazungumza kusogeza mpaka, lugha tafsiri ya hapa kuondoa maisha, kukutoa mahali ulipotakuwe na kukupeleka sehemu nyingine. Ni hatari, sio hatari hiyo? Ukikaa mahali ambapo Mungu hakutaka ukae, si tayari utakutana na mabaya hapo. Ndio maana lazima kila mmoja anatakiwa kae Mungu alipomkusudia kae. Muulize jirani yako, unajua unapotaka ukae wewe? Sizungumzi unakoishi Kiseke, Ilemela, Bwiru, Capri Point, Igoma, sizungumzi hivyo. Rohoni unapajua unapotaka ukae. Kuna mabaya mengi yametupata. Sasa tuliondoka mahali, kuna waliotuondoa tulipotakuwa tukae, wakatuweka mahali pengine, tukakutana na mabaya. Kanisa, mnanielewa? Kwa lazima ujue wapi unataka ukae kile inapoitwa leo. Wapi unataka ukae mwezi huu? Wapi unataka ukae mwaka huu? Wapi unataka ukae katika biashara? Unaposafiri unataka ukae wapi? Unapokuwa na shughuli zako za biashara ukae wapi? Hii itasaidia nini? Zile hatari zisikupate. Ubarikiwe na Mungu wa majeshi. Ubarikiwe na Mungu wa Kristo Yesu. Ubarikiwe wewe na uzao wako. Libarikiwe pia tumbo la uzao wako. Zibarikiwe kazi za mikono yako.